Lakini kwetu sisi mmoja mmoja ambao umefanikiwa, hutaki jirani yako awe amefeli. Wewe ukiwa umefanikiwa vizuri na nyumba nzuri na gari zuri, hutaki ndugu yako awe amefeli. Na kwa kawaida ya jamii zetu, wewe ukifanikiwa, ndugu yako asipofanikiwa bado ni jukumu lako. Akiugua huwezi kumtelekeza. Kwa hiyo tuna jukumu sana la kuangalia mikakati ya kujiendeleza mmoja mmoja na kujenga mikakati ambayo itawaendeleza wote kwa pamoja. Ndio maana umoja kama huu ni jukwaa zuri sana la kwenda mbali zaidi. Sisi tuna ushirika mkubwa sana kwenye mazishi, tuna ushirika mkubwa sana kwenye harusi, na ni muhimu sana yote mawili. Mtu akipoteza mpendwa wake anahitaji watu wamkimbilie kumsaidia, na umoja huu ni njia mojawapo ya kusaidia. Mtoto wake amepata mwenza wake, wanataka kubariki na kujitambulisha kwa jamii. Tunashikana mkono kuhakikisha kwamba tutakaa, tutafurahi na kuwabariki, na hayo ni muhimu, na hayo tuendelee nayo. Lakini lazima sasa tuangalie hatua moja mbele zaidi. Huo umoja wetu tulionao katika kushikana mkono wakati wa majanga, mazishi, katika kushikana mkono katika shughuli kama harusi, tuanze sasa kufikiria kuupeleka mbele zaidi, kuhakikisha kwamba tunaangalia mitaji ya biashara, tunaangalia bima za afya, tunaangalia mbinu mbalimbali za kuleta maendeleo. Ndio maana Rombo Unit kwa namna kubwa imepiga hatua zaidi, kwa pamoja na kujaribu kufanya yale ambayo tunayafanya, ni kikundi ambacho kinajaribu kwenda mbele zaidi, kuwekeza. Nafahamu na kikundi chetu cha Umama kinaenda hivyo na vikundi vingine, kutoka hapa nenda RDF. Lakini nyie mnachokifanya sasa hivi kudunduliza, lakini kuwekeza na kuangalia fursa ni muhimu sana. Kilichobaki kubwa zaidi ni kujaribu kuangalia namna ambayo hiki kitatusaidia kwa wale ambao genuinely wanataka kusonga mbele, wanaweza wakasonga mbele. Mtu ana mtoto wake amefaulu vizuri, tunamsaidiaje kusoma? Sio rahisi, kwa sababu kwanza mwenyekiti na katibu mkuu kuendesha taasisi kama hii si jambo rahisi, na misukosuko mliopitia naifahamu sana, mimi nilikuwa nafuatilia. Sio rahisi, inaweza kuwa ngumu zaidi kujaribu kwenda hatua mbele zaidi, lakini lazima tujaribu kuwa na nia kwamba hatimaye tuende mbele zaidi, hatimaye tuende mbele zaidi. Sisi tuko huku mpakani, tulikuwa tunasikia tangu zamani. Kanja utakuwa unasikia, mwalimu utakuwa unajua. Kenya harambee walikuwa wanapiga harambee za kusomesha watoto. Harambee imeendeshwa na mbunge kumsaidia mtoto fulani kwenda kusoma Marekani. Harambee imeendeshwa na mbunge kusaidia fulani kwenda kutibiwa India na kadhalika na kadhalika. Tumeona kwa wenzetu kweli wamesoma, wameenda kwa kasi zaidi. Sasa vikundi kama hiki na vingine, tunachohitaji kama mlivyoita wataalamu, na sisemi kwamba mimi ni mtaalamu, kutafuta namna mkakati ambao tunaweza tukafika mbali zaidi. Mojawapo, mtu kabla hajafa namna gani anatibiwa.
Rombo Unity ni umoja wa Rombo wote waishio ndani na nje ya nchi na wana malengo ya kujijenga kijamii na kiuchumi. Umoja huu ulianza mwaka 2023 mwezi Mei kufuatia wanarombo wengi kuwa kwenye mahangaiko ya kukabiliana na changamoto zao kadha wa kadha kwenye shughuli za maisha na za kijamii na kiuchumi. Sote tunajua tumekumbana na matatizo ya dharura ikiwemo misiba, mambo ya kiuchumi, lakini kwa umoja wetu tumeweza kuungana pamoja na kuanzisha umoja huu wa Rombo ambao ni rasmi kwa ajili ya kukabiliana na changamoto mbalimbali za kijamii na kiuchumi. Tunamshukuru Mungu tumefanikiwa kuanzisha umoja wa Rombo Unity na hadi sasa hali ya wanachama ipo kama ifuatavyo. Wanachama ambao walifanikiwa kujiunga na umoja huu kipindi unaanza.
Ni wanachama 518.